Mimi naitwa Humphrey Peter Ndosi, ni mtafiti katika Shirika la Utafiti na Maendeleo ya Viwanda Tanzania. Vile vile ni mkurugenzi wa idara ya utafiti viwanda katika shirika hilo hilo. Sisi tunashughulika na tafiti mbalimbali katika kuendeleza viwanda vya nchi, na katika kufanya hizo tafiti mbalimbali tunachotakiwa kukifanya kama watafiti ni kuenda kwenye maeneo ya viwanda na kuangalia kitu gani kinajiri, ambayo tunaweza kusema need assessment. Una assess need iliyoko kule and then unaanza kuangalia ni jinsi gani mnaweza kuleta solution mbalimbali za kuweza kuwasaidia wenye viwanda. Vile vile sisi tunasaidia kwenye kuongeza thamani ya bidhaa, mazao kwa mfano tunaita value addition, na hapo tunatengeneza teknolojia pamoja na mifumo mbalimbali ya kuweza kusaidia hizo value addition kwenye sehemu hizo mbalimbali. Lakini sasa katika kufanya miradi ya kuongeza thamani ya mazao pamoja na kufanya hiyo miradi ya kusaidia viwanda viendelee, huwa tunaandika maandiko. Na maandiko yenyewe ambayo tunaandika huwa tunaweza kuyasema kwa lugha ya Kiingereza, tunaandika proposal ambazo baadaye tukianzia kwenye level ya concept notes na kwenda proposal, then inakuwa project document. Sasa hizi project document unavyoziandika ni lazima ziwe na ufadhili, ziwe na pesa ili kuweza kuexecute au ili kuweza kuimplement au ili kuweza kufanya ile kazi sasa. Na kazi nyingi zinahitaji pesa, na hizi pesa ni pesa nyingi, si pesa kidogo. Kwa hiyo kiasi kwamba serikali kama serikali haitaweza kulipia. Na tumeona involvement ya serikali ipo kidogo, sio kwa sana, kwa sababu serikali ina mambo mengi katika kufadhili tafiti mbalimbali. Kwa hiyo sasa pesa zetu tunazitafuta kwa kupitia wafadhili. Kwa hiyo hizi proposal zote, concept notes, project document zote ziandika, huwa tunazipeleka kwa wafadhili mbalimbali ambao wanazipitia, wanazievaluate kupitia michakato yao mbalimbali. Tukishinda ndio tunapata pesa. Tukipata pesa tunaenda ku implement mradi husika katika hiyo sehemu. Kwa mantikio basi tunawashukuru sana BioInnovate Africa sana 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 sana. BioInnovate Africa ni mojawapo ya wafadhili ambao wametupa pesa nyingi sana na wametuamini kiasi kwamba pesa zao tumezishika na tumefanya miradi, na bahati nzuri miradi yao yote tumeiweka kwenye mchakato wa ukaguzi na kuangalia matumizi ya zile pesa yaliendaje. BioInnovate wanatufadhili mradi wa vitofali lishe vya kupandia uyoga, zao la uyoga. Kwa hiyo unaweza ukaona wanasaidia kupatikana kwa hiyo vitofali lishe, na tumekwenda mbali kwa maana ya kwamba huu mradi wa BioInnovate ambao unasimamiwa na coordinator wake ambaye yuko hapa umepelekea mpaka tumeanzisha kampuni, na lakini hii kampuni si ya kwetu sisi kama TIRDO, ni kampuni ya Mtanzania mjasiriamali. Kwa hiyo unaweza ukaona tafiti hii kupitia BioInnovate walivyoenda kuwa na effect kubwa kwa jamii ya Kitanzania. Tungekuwa tumesema ni sisi TIRDO tumeanzisha, ingekuwa inatufaidisha wafanyakazi, lakini hapana, imeenda kumfaidisha mjasiriamali wa Morogoro. Ana kampuni sasa hivi anazalisha hizo vitofali lishe. Lakini vile vile BioInnovate kutuchoka, ndio maana napenda sana kuwashukuru. Wakaona tena wakatupa fursa tulivyoandika mradi mwingine wa mjasiriamali wa kutengeneza dawa za kutibu magonjwa ya mfumo wa hewa kama Coviba. Basi wakatupa tena hela zingine tukafanya utafiti. Bahati nzuri na mimi ni mmojawapo wa memba wa hiyo timu, tukaweza kufanya utafiti wa miti tiba ambayo inaweza kuzalisha dawa za kutibu watu, na zenyewe zimekwenda kumwanzisha mjasiriamali mwingine ambaye yuko Moshi na anauza hii dawa ya mimea ya Coviba kwa ajili ya kutibu afya. Vyote hivi viwili nilivyovitaja vyote, bila kuwa na hawa wafadhili wetu wa BioInnovate Africa tusingeweza kuifanya hivi. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu na maombi yangu, Tunaomba wafadhili wengine wa namna hii ya BioInnovate wajitokeze ili tuweze kusaidia wananchi. Sisi hatujalishi wananchi kwa namna gani tunawasaidia, sisi tunasaidia wananchi wa aina mbalimbali. Kwa mfano huu mradi wa BioInnovate tulimsaidia mtafiti kutoka nchi ya Ethiopia, alikuwa anatoka kituo cha utafiti cha Ethiopia na alikaa hapa ofisini kwetu kwa miezi 6. Kwa hiyo unaweza kuangalia BioInnovate wametupa hela, tumemsaidia Mtanzania, tumemsaidia na Muethiopia. Amerudi Ethiopia, nadhani ataendeleza kuongeza thamani ya zao la uyoga kule Ethiopia. Kwa hiyo tunaomba wafadhili wengine wajitokeze kwa ajili ya kutufadhili, na tunawashukuru sana kwa kupitia Shirika la Utafiti na Maendeleo ya Viwanda Tanzania. Naomba niwashukuru sana BioInnovate kwa kutuamini na kutupa hii kazi. Msituchoke, muendelee tu kutufadhili pale ambapo maandiko yetu tunapoyaleta kwenu.
Naitwa Neva Mwambela, ni mtafiti na nimefanya utafiti katika dawa za miti inayotokana na miti ya asili au miti dawa, na kuna mradi tulifadhiliwa na BioInnovate Africa, wako Nairobi, Kenya. Huu mradi tunaofanya kwa kushirikiana na Chuo cha Wanyamapori Mweka na Shirika la Utafiti na Maendeleo ya Viwanda TIRDO, ndo wametuhosti. Kwa hiyo tumefanya kwa muda mrefu, tumefanya majaribio katika ngazi ya maabara na tumefanya pia kwa ajili ya virusi kuangalia kama dawa hii ina ufanisi kwenye virusi vya corona, ambapo tumefanya majaribio katika chuo cha Basel huko Switzerland. Kwa hiyo matokeo ni mazuri na inaonekana mti unafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana BioInnovate Africa kwa ufadhili huu na taasisi ambazo zimeshiriki katika kufanya utafiti huu ikiwemo TIRDO na Mweka Wildlife, lakini pia na Plant Biodefender ambao pia ndo walikuwa wanazalisha hii dawa ya Coviba ambao wamesaidia katika utafiti. Kwa hiyo wito wangu pia ni kuendeleza tafiti za aina hii, na bado tuna uhitaji kwamba tumefanya kwa ngazi ya maabara, lakini tunaomba BioInnovate na wafadhili wengine waweze kufadhili tuweze kufanya clinical trial, maana tumefanya tu kwa ngazi mpaka ya maabara, tungependa tufanye zaidi kwa wagonjwa, tuone ufanisi wa dawa namna inavyofanya kwa kazi kwa wagonjwa, ili tuweze sasa kuidhinisha ikapita kwamba ni dawa ambayo inatibu corona na magonjwa ya jamii hiyo, magonjwa ya vimelea au magonjwa yanayosumbua mfumo wa hewa.
Kwa majina ninaitwa John Charles Nyamsenda, ni mfanyakazi wa TIRDO katika maabara za kemia. Tunashukuru kwa mradi huu ambao umefadhiliwa na BioInnovate kutoka Kenya kwa kupitia mtafiti Dr. Neva. Kwa ufadhili wake amefanya ushirikiano na sisi TIRDO. Amefanya kazi zake hapo na pia zimeenda kwa mkemia mkuu. Tunashauri watu waweze kutumia hizo dawa ambazo zimehakikiwa katika ubora mzuri, na pia watu kupitia TIRDO wanakaribishwa kuja hapa kama wana tafiti zao ili waweze kusaidiwa. Asante sana.